Wa Gift Online TV katika kuendelea kutoa elimu juu ya usalama wa barabarani. Siku hii ya leo tunajikita kuzungumza wajibu na haki wa abiria anapokuwa kwenye chombo cha usafiri. Tunakwenda kusikiliza mengi, kuelewa mengi, ambapo wewe abiria utaweza kujua wajibu wako, lakini pia haki zako ni zipi pale unapokuwa kwenye gari. Mimi ni Esther Mamkwe, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment.
Na mpendwa mtazamaji wa Gift Online TV, leo kutoka katika dawati la elimu ya usalama barabarani mkoa wa Kilimanjaro tunakuletea mada inayosema wajibu na haki za abiria. Wajibu na haki za abiria. Sote tunafahamu kwamba abiria ni moja ya kundi linayotumia barabara. Ni moja ya kundi linalotumia barabara inayojumuisha makundi sita yanayotumia barabara. Hivyo basi abiria anao wajibu, lakini pia anazo haki zake za msingi. Tukianza na wajibu wa abiria. Abiria anao wajibu wa kutokupanda gari lililo bovu. Abiria anao wajibu wa kupanda gari ama chombo ambacho ni kizima. Kwa maana hiyo, abiria anao huo wajibu. Ni wajibu wako kabla hujapanda chombo cha moto kukitazama kwa nje, kuangalia hali yake ikoje, kukitazama kwa macho, na kama unaona chombo hicho ni kibovu, ni afadhali ukaachana nacho, lakini pia ukakitolea taarifa kuliko kuendelea kung'ang'ania kutumia chombo hicho. Lakini pia huyu abiria anao wajibu wa kuratibu safari yake mapema. Tunapozungumzia kuratibu safari yako mapema, tuna maana kwamba kuandaa safari yako mapema. Andaa safari yako mapema kwa maana ya kukata tiketi mapema, lakini pia jua kwenye kituo cha mabasi unatakiwa ufike saa ngapi, lakini jua wakati gani chombo hicho kinatakiwa kiondoke. Hakikisha mizigo yako umeiweka vizuri. Hayo yote ni maandalizi ambayo wewe kama dereva, kama abiria unatakiwa kuyafanya. Lakini pia abiria anao wajibu wa kukata tiketi yake mapema. Tiketi hii uikate mapema katika vituo vya mabasi ambavyo vimeelekezwa, lakini katika ofisi maalum za mabasi. Tiketi hii uhakikishe pia inakuwa na taarifa zako muhimu. Huo ni wajibu wako kujua kwamba tiketi hii imejazwa taarifa zako muhimu, ikiwemo majina yako matatu, anwani yako, lakini pia nambari ya siti utakayokaa kwa mabasi yale ya masafa marefu, lakini pia kiasi cha nauli unakacholipa, lakini kama kuna mizigo pia iainishwe kwenye tiketi hiyo. Lakini pia tiketi hii ionyeshe pia muda utakaoondoka na kituo kile utakachoshukia. Hivi ni vitu muhimu sana kuwepo katika tiketi yako. Abiria pia unao wajibu wa kufunga mkanda wa usalama. Unapotumia chombo cha moto, unapoingia ndani ya chombo cha moto, wewe kama abiria unao wajibu wa kuhakikisha kwamba unafunga mkanda wa usalama, na si kusubiri mpaka askari, si kusubiri mpaka uambiwe na msaidizi wa dereva kwa maana ya kondakta, bali wewe mwenyewe uhakikishe mkanda wa usalama unaufunga. Mkanda huu utakusaidia kukuepusha na madhara endapo ajali itatokea barabarani. Lakini pia abiria wewe unao wajibu wa kutokupanda basi lililozidi abiria. Kama chombo cha moto kimejaa, kiache, lakini usiwe sehemu ya kuchangia kutokea kwa kosa, kuendelea kung'ang'ania kupanda chombo ambacho kimezidisha abiria. Panda chombo chenye nafasi. Sambamba na hii, wewe abiria usikubali kupakizwa kwenye gari ambalo limejaa na kukalishwa kwenye kigoda ama kukalishwa kwenye kistuli ama kwenye ndoo. Unapofanya hivyo, ujue unakuwa umechangia kutokea kwa kosa la usalama barabarani. Lakini abiria pia unatakiwa kuacha kufanya kukemea vitendo hatarishi kule barabarani. Viko vitendo hatarishi pengine vinaweza vikafanywa na dereva, kama ikiwemo mwendo kasi, lakini pia ikiwemo kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari. Vitendo vingine ikiwemo kama kuendesha gari ukiwa dereva akiwa amelewa. Vitendo hivi vyote wewe kama abiria unayo nafasi ya kupaza sauti yako. Paza sauti yako kwa kuhakikisha kwamba vitendo hivi havifanyiki, maana unapoviacha vifanyike unakuwa umechangia kutokea kwa makosa ya usalama barabarani. Lakini pia abiria unao wajibu wa kutokubugudhi abiria wenzako. Usiwasumbue abiria wenzako. Tunapotumia usafiri wa umma tunatumia watu wenye umri na rika tofauti. Kwa hiyo hakikisha unakuwa mstaarabu unapotumia vyombo hivi vya umma pasi na Kuwabugudhi abiria wengine. Lakini abiria unao wajibu wa kutoa taarifa endapo unaona kuna mapungufu yoyote huko barabarani kwa watoa huduma, ama pengine vimefanyika vitendo ambavyo unaviona kabisa ni kinyume na sheria. Wewe kama abiria unao wajibu wa kutoa taarifa. Usikae na jambo ukaliacha liende, baadaye likaleta madhara, ndipo ukaanza kusema. Sasa mbali ya kuangalia hizi wajibu wa abiria, sasa tuangalie haki zao za msingi. Abiria pamoja na wajibu, lakini ana haki zake za msingi. Haki ya kwanza ni kupandishwa ama kuendeshwa kwenye chombo ambacho kiko salama. Kuendesha ama kupandishwa kwenye chombo ambacho kizima na ni salama. Na haki hii sasa inawekewa nguvu kutokana na wajibu utakaokuwa umefanywa na mmiliki pamoja na dereva. Sheria yetu ya usalama barabarani sura ile ya 168 imeelekeza vizuri sana kwamba katika kifungu kile cha 45 kwamba chombo chochote kinapoingia barabarani sharti kiwe kizima. Kwa hiyo huu ni wajibu ambao unatakiwa utekelezwe na mmiliki pamoja na dereva. Lakini ni haki ya abiria kupanda kwenye chombo ambacho ni kizima. Abiria pia ana haki ya kupewa tiketi yenye taarifa zake muhimu. Ni haki yako abiria kupewa tiketi ambayo itakuwa inaonyesha taarifa zako zote muhimu kama nilivyosema hapo awali. Lakini pia ni haki yako wewe abiria kutozwa nauli iliyoidhinishwa na mamlaka husika. Nauli zote hizi ambazo abiria unakuwa umezilipa zimeainishwa ama pengine zimeidhinishwa na mamlaka husika. Kwa hiyo abiria unatakiwa utozwe nauli kwa kiasi tu kile ambacho kimeidhinishwa na mamlaka husika. Hii ni moja ya haki yako ya msingi sana. Lakini abiria huyu unatakiwa kupewa usafiri mbadala endapo chombo cha moto kimeharibika ndani ya masaa mawili. Kama tunasafiri na kwa bahati mbaya chombo kile ambacho kimeharibika kikawa kimepata hitilafu na yameshakwisha kupita masaa mawili, ni haki ya abiria kutafutiwa usafiri mbadala ili aweze kumalizia safari yake. Lakini abiria huyu pia anayo haki ya kubebewa mzigo wake ambao haujazidi kilogramu 20. Abiria anayo haki hii, mzigo wote ambao haujazidi kilo 20 ni haki yake kubebewa pasipo kuchajiwa. Kwa hiyo wewe kama abiria ambaye unatufuatilia sasa, hii ni moja ya haki yako ya msingi sana. Mzigo wote ambao pengine haujazidi kilogramu 20 basi hauruhusiwi kuchajiwa. Lakini pia abiria huyu ana haki ya kufikishwa kituo chake cha mwisho. Na hii sasa tunasisitiza zaidi, abiria hatakiwi kukatishwa ruti. Vyombo hivi vya moto ambavyo vinatoa huduma kwa umma haviruhusiwi kukatisha ruti. Badala yake kinapopakia abiria, basi hawana budi kumfikisha abiria katika kituo kile alichokusudia kushuka na si vinginevyo. Lakini mwisho, kwenye upande wa haki, tukiangalia sasa abiria huyu anaposafiri, hususan hao wanaokwenda masafa marefu, wanatakiwa wapate huduma za kibinadamu. Wanaokwenda masafa marefu, kama abiria anatakiwa apewe nafasi ya kupata huduma za kibinadamu. Huduma hizi za kibinadamu ni kama vile maliwatoli, ambapo wengi tumezoea kusema kuchimba dawa, lazima abiria apate. Unasafiri kwa umbali fulani, basi chombo hicho kinatoa nafasi kwa abiria kwa ajili ya kupata huduma za kijamii ama huduma za kibinadamu, ikiwemo chakula, maliwatoli na vitu vingine ambavyo vitaonekana ni vya muhimu. Hizi zote ni haki za abiria, na kama nilivyoanza nilikuwa nimeanza na wajibu. Tunapovifanya hivi kwa pamoja, tunakuwa tumeweza kuboresha huduma zetu na huduma zetu zitakuwa zinatolewa katika viwango vinavyokubalika kwa mujibu wa sheria na taratibu. Asante sana.
Kwa majina anaitwa Pastori Masi, ni abiria. Natambua haki zangu wakati naposafiri, na natambua haki zangu kwamba niwe na nikate tiketi, na hiyo tiketi iwe pia imeainishwa majina yangu yote matatu, sehemu niliyotoka na nakofika. Naitambua hivyo kwa sababu unapokuwa na tiketi, ukipata matatizo ndani ya gari ni rahisi sana kujulikana kwamba wewe ni nani na ulitokea wapi. Aidha kama umepata shida kubwa, ndugu zako wanaweza kufuatilia wakapata taarifa na ukaendelea kupata huduma. Na pia natambua wajibu wangu kwa sababu ninaposafiri natakikana nipate haki zangu za kimsingi kama huduma za kama tiketi inavyoeleza, na kama nafika naenda mbali, huduma hizi za kibinadamu ziwepo, kama mahali watoni, sehemu za kula pia ziwepo, tupate hizo huduma. Na kero ambazo pia tunapata ndani ya hizi vyombo vya usafiri, unaweza kukuta kwa safari hizi fupi za fupi hapa, magari unapoanzia safari wanajaza magari, wanajaza mara nyingi unakuta hata siti zenyewe zimechanika, hawatoi tiketi, na mara nyingi majibu ambayo si rafiki kwa sisi abiria. Na pia gari inaweza kupata breakdown, hatupati msaada wowote, na mwishowe tunabaki kwa hangaika hangaika hapo, na nauli zinabaki kwao, tunatafuta usafiri mwingine, tunaendelea na safari. Mimi ningeshauri kwamba hivi vyombo wamiliki wale waangalie wafanyakazi ambao pia wameenda shule, wanaelewa, wahakikishe magari yao yana tiketi, kwa sababu tunalipa nauli, wao wameshona siti ziwe nzuri, sio machuma yako mengine yanararua nguo zetu. Matairi pia waangalie kwa ajili ya usalama wetu, vitu kama hivyo. Na wao kama wao waangalie kweli kama wametoa kitabu cha tiketi ndani ya siku mbili, waangalie kama kweli hawa wafanyakazi wa gari wanavitumia, kwa sababu siku ya siku mtu anaweza kupata shida ikawa ndio akupewa tiketi, hata kwenda kudai kutafuta mtu amepoteza kiungo kimoja, hawezi kupata hizo haki kwa sababu haionyeshi kweli hiyo gari alipanda hiyo gari. Kwa hiyo ndio ushauri wangu mimi natoa kwa hawa wamiliki wa vyombo vya moto kuhakikisha vitu kama hivyo wanafuatilia. Asante.
Kwa majina anaitwa Koplo Lucy kutoka kitengo cha usalama barabarani, dawati la elimu. Tumekuwa tukitoa elimu sana kwa abiria kwenye magari ya abiria, lakini tunaona abiria wengi wanashindwa kuzingatia, hasa wamama pindi wanaposafiri na watoto. Hakuna sheria inamruhusu mtoto kwamba akipanda kwenye gari yeye ana haki ya kusimama. Yule yeye ni abiria kama abiria mwingine. Hivyo mama, unapokuwa unasafiri na watoto wako au mzazi yeyote, aidha ni wa kike au wa kiume, hakikisha mtoto wako unapata sehemu ya kumuweka na si kusimama kwenye korido ya gari. Mwisho wa siku anakuta anagongwa gongwa na mizigo na mtoto anadondoka. Hakikisha unasafiri na watoto ambao unaweza kuwapakata. Pia tukilinganisha na hali ya uchumi na maisha, lazima tuangalie pia na afya na wajibu wetu katika vyombo vya usafiri. Hivyo ni lazima uhakikishe unasafiri na idadi ya watoto ambao ni sahihi, lakini pia uwe na uwezo wa kuwapakata endapo kama una uwezo wa kuwalipia nauli. Lakini pia katika vyombo vya usafiri hivyo hivyo, abiria wengine tunapaswa tuzingatie wanafunzi. Tunaona pia wanafunzi nao wanapata shida sana kwenye vyombo vya usafiri. Tunaamini kwamba mwanafunzi ana haki ya kusimama kwenye chombo cha usafiri, lakini tuna siti ambazo ni special kwa ajili ya wanafunzi. Lakini sasa watumiaji wa vyombo hivi ambao ni wamiliki, ni dereva na kondakta, hubadilisha matumizi ya siti hiyo, na mwisho wa siku huweka abiria ambao wanawalipa nauli kamili, na wale wanafunzi ambao wanalipa nauli kulingana kwa mujibu wa sheria kwamba ni wanafunzi, wanawapa jukumu la kusimama kwenye gari. Hivyo hili linapaswa lizingatie, kwa sababu elimu tunatoa na tunachukua hatua. Ni muhimu kila mmoja kusimama kwenye wakati wake Na kwenye sheria kulingana na wajibu wake unavyomtaka kutekeleza majukumu yake.
Basi mtazamaji wa Gift Online TV, tumekwenda kujifunza mengi ambayo tumekuzungumza kuhusiana na wajibu na haki za abiria anapokuwa barabarani. Na hapa ni mjini Moshi, kwa hiyo abiria wote wameenda kuelewa, kufahamu ni ipi haki yako, lakini pia upi wajibu wako wewe kama abiria, lakini pia dereva pamoja na kondakta wake.